Asubuhi ya leo tunakwenda tena kujikumbusha neno la Mungu, kuwekwa huru. Kuwekwa huru. Kuwekwa huru ndio ujumbe wa somo letu leo. Bwana apewe sifa sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati tasoma pale Kumbukumbu ya Torati sura ile ya kwanza mstari wa pili. Aliyefika anaweza akasoma.
Mstari wa pili inasema, ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadeshi Barnea.
Amen. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Amen. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mlivyozunguka mlima huu vinatosha. Wana wa Israeli walikuwa wanauzunguka mlima bila kutoka. Walipokuwa wanazunguka, si kwamba walikuwa wanapenda kuzunguka, wao walifikiri wanaenda na safari, lakini hawakujua kwamba bado wako pale pale, hawajatoka. Haleluya. Wao walifikiri wanasafiri, lakini walijikuta wako pale pale. Wanaenda lakini wako pale pale. Mungu alikuwa anawaangalia, manake ni kama waliofungwa wasitoke katika milima ile. Na safari yao ilikuwa ni siku ya siku 11 tu, haikuwa safari ndefu, lakini walichukua miaka mingi, kumbe walikuwa wanazunguka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungwa unaweza ukakuta unafikiri unaenda, kumbe uko pale pale. Hauendi, unazunguka pale pale. Aliyefungwa hatoki alipo mpaka aje wa kumfungua. Bwana asifiwe. Yeye aliyefungwa hawezi kutoka pale alipo mpaka awepo mtu wa kumfungua. Na mara nyingi aliyefungwa hajui kama amefungwa, anafikiri yuko huru. Nimewahi kutolea mfano mara nyingine. Sasa na kuku ukishamfunga kamba, hata kama kuku umempokea mgeni aliyefungwa kamba, mweke hapo alafu mfungue, hatoki kwa sababu anafikiri bado amefungwa. Bwana asifiwe. Mpaka ufanye kitu cha ziada, either umpige kwa mguu, mshitue au mrushe. Atakaporuka ndio atajua kwamba kumbe kamba zimeshaniachia. Vivyo hivyo katika maisha ya watu, anaweza akawa amefungwa lakini mwenyewe hajui kwamba amefungwa. Na wakati mwingine unaweza hata mkawa mnamsema vibaya, Hivi huyu yukoje? Hivi hajielewi? Mbona anafanya hivi? Mbona anafanya vile? Haoni? Hakuna wa kumwambia? Lakini amefungwa, hajui. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ukimwambia, usipoenda kwa utaratibu mzuri, hata usipomwomba Mungu utagombana naye. Kwa nini? Amefungwa, hajui. Haleluya. Bwana asifiwe. Aliyefungwa hayuko huru. Hawezi kufanya anachotaka. Anafanya kile anachotaka yule aliyemfunga. Huyo ndio atamwendesha kufanya anachokitaka yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo atafanya asichokipenda kwa sababu amefungwa. Kitu cha muhimu nimegundua, mtu kujitambua kwamba mimi niko kifungoni. Huo ndio mtihani wa kwanza. Kwa sababu mara nyingi aliyefungwa hajui kwamba amefungwa. Yeye anajiona yuko huru na anachokifanya ni sahihi, au anachokisema ni sahihi, au alipo ni mahali sahihi. Haleluya. Walipokuwa wanazunguka ule mlima, mtu mwingine kuwaambia kwamba hamuendi nyinyi na safari, mmebaki pale pale, ilikuwa ngumu sana. Bwana akawaambia inatosha. Haleluya. Inatosha. Na wewe pia leo inatosha hapo ulipofika.
Inatosha. Haleluya. Inatosha.
Uamue sasa kwamba sasa hapa nilipo inatosha. Nataka kitu cha tofauti. Nataka nione mabadiliko. Nataka nione ninakwenda hatua nyingine. Hapa nilipokuwa imetoshea kuwepo hapa. Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Waamuzi, Samson alipokamatwa na Delila, wale Wafilisti wakamkamata wakamtoboa macho. Biblia wanasema walikuwa wanamchukua wanampeleka uwanjani afanye michezo kwa ajili ya kuwafurahisha Wafilisti. Alikuwa haoni wala hana uwezo wa kukataa kufanyishwa yale ambayo alikuwa hawezi kufanya. Akawa anapewa kazi ngumu ya kusagisha nafaka, kuliendesha lile jiwe. Samson aliyekuwa na nguvu zamani ya kupiga watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, aliyekuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini sasa ni kipofu, anafanyishwa asiyotaka, maana amefungwa, yuko kwenye kifungo. Bwana apewe sifa sana. Watu wamefungwa katika vifungo mbalimbali, wala hawatoki pale walipo. Amen. Lazima awepo mtu wa kuwafungua. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya wokovu kuna hatua za kupitia. Kwenda kwa Yesu ukatubu ni hatua, lakini kufunguliwa nayo ni hatua zaidi. Kwa sababu kadiri unavyojua mambo ya Mungu na kujifunza na kuwa tayari kufundishwa, ndivyo pale moyo wako unavyoelewa na vifungo vinavyozidi kuachia. Vifungo vinazidi kuachia kwa sababu tayari neno la Mungu linapokuja linakuja kwako, linasababisha uwekwe huru. Na maandiko yanasema mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Maanake utalifahamu neno la Mungu na lile neno litakusababisha wewe uendelee kufanywa huru, kuwekwa huru. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile Yohana 11 mstari wa 43 na 44.
Tunaona habari za Lazaro aliyefufuliwa na Bwana Yesu. Yesu alikuwa family friend, rafiki wa familia yake na Lazaro. Alikuwa na dada zake Martha na Mariamu. Wakati Lazaro anaumwa, zilipelekwa taarifa kwa Yesu kwamba Lazaro anaumwa. Akaenda, akachelewa kwenda mpaka Lazaro amekufa. Ndipo Yesu alienda kwa kina Mariamu na Martha. Alipofika pale akaambiwa, umechelewa, ungewahi ungemkuta. Nafikiri alikuwa na maana pale, labda alikuwa na laumu, nafikiri ungewahi, labda ungemwombea angepona. Yesu akamwambia, mimi ndio ule ufufuo na uzima, hujui hivyo? Akamwambia, nionyesheni kaburi, mnielekeze kwenye kaburi. Akaenda. Bwana Yesu akamfufua Lazaro, akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Biblia anasema Lazaro akatoka nje aliyefungwa sanda. Haleluya. Lazaro alikuwa amefufuka. Lazaro alikuwa hai, lakini aliyefungwa sanda. Mpaka Yesu aliposema mfungueni. Bwana asifiwe. Akasema mfungueni. Haleluya. Unaweza ukawa umeokoka lakini umefungwa. Inawezekana kabisa ukasema unamjua Yesu lakini umefungwa. Unaweza ukawa unaabudu mwangaza lakini umefungwa. Kusudi la Yesu kutuokoa, lakini zaidi atufungue tuwe huru. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, nataka kuwa huru. Amen. Kuwa huru ni muhimu. Lazaro alipofunguliwa ndipo alipoweza kuwa huru, akajisikia sasa mikono yake anaweza akaitembeza mwenyewe, anaweza akatembea, anaweza akafanya alichotaka kufanya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Vifungo viko vingi katika maisha ya watu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8. Hebu soma mstari wa 31 mpaka 36. Lakini nalenga hasa 36. Yohana 8:31 36.
Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Naye wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Amen. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Wao walifikiri kuwa huru ni kuwa uzao wa Ibrahimu. Basi unakuwa huru kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu. Na sisi pia baada ya kumpata Yesu tunaingia katika uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Lakini Yesu anawaambia zaidi, anawaambia nyinyi mnahitaji neno. Mkikaa katika neno la Mungu, mkikaa ndani yangu, maana Yesu Kristo ndiyo neno. Haleluya. Wao walisema sisi tu uzao wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa watumwa. Amen. Ndio maana Biblia inasema kila apitaye cheo Hataki mafundisho, manake hataki neno la Mungu. Huyo mtu hafai, amejivuna. Amen. Haleluya. Manake anajiona yuko juu, na mtu wa namna hii hawezi kufunguliwa, lazima ataendelea kuwepo katika kifungo katika maisha yake. Na hakuna wa kumfungua. Bwana asifiwe. Ogopa kama watu wanakuogopa, hawawezi kukuambia. Manake utapotea wakati wengine wanakuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama watu hawakufiki, basi neno lipate nafasi ya kuingia katika maisha yako na kukubadilisha na kukugeuza. Neno litaweza kuwa na nguvu ya kukufungua wewe na kukuweka huru. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hauwezi kufunguliwa kwa sababu ya jina la Kikristo. Kwa sababu unaitwa John, haina maana wewe utakuwa huru. Hapana. Sivyo. Haleluya. Hata kama unaenda kanisani, unaweza kwenda kanisani bado umefungwa. Unaweza ukaimba kwaya umefungwa. Haleluya. Kwa hiyo huduma yoyote haikuwezi kukufungua, lazima Yesu akufungue. Na lazima mwenyewe uamue, nataka nifunguliwe, niwekwe huru. Bwana asifiwe sana. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Amen. Maneno haya Yesu aliyanena siku ile alipoingia hekaluni, akapewa gombo la chuo, akalisoma, akasoma kitabu hiki cha Luka 4:18-19, lakini alikuwa anakumbuka maneno haya ya kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka huu wa pili au wa tatu. Anasema Roho Mtakatifu yu juu yangu, au alikuwa juu yake. Wakati Yesu alifurika, amejaa nguvu za Mungu, ametoka kwenye maombi ya siku 40 usiku na mchana. Haleluya. Akakutana na shetani uso kwa macho na kumjaribu, alafu akashindwa. Na maandiko anasema akamwacha kwa muda. Sasa Yesu akapewa andiko ili akasome. Anasema amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili wewe na mimi tusiwe maskini tena. Maskini sio tu wa mali tu, lakini pia umaskini wa kiroho, kutuweka huru. Bwana asifiwe sana. Maskini wa kiroho ambaye kwa furaha amepokea habari njema za wokovu, amepewa utajiri wa neno la Mungu. Utajiri wa neno la Mungu litakalomfungua au linalomfungua na kumweka huru na kujiona sasa yuko salama, akaanza kutandaa. Bwana asifiwe. Naposema kutandaa, ile networking, anazunguka, hakuna kinachomzuia kwa sababu yuko huru ndani ya Yesu Kristo. Amepokea uponyaji. Haleluya. Yesu ametumwa ili awafungue waliofungwa. Wewe na mimi tufunguliwe, tuwe huru. Bwana asifiwe.
Haleluya. Tusiwe jela za kiroho. Amen. Waliofungwa katika dhambi, waliofungwa katika nguvu za giza, waliofungwa katika kufanya mambo yatakayowatoa katika vifungo vyao, utasababisha wao watoke huru. Haleluya. Yesu akiingia ndani ya maisha yako utakuwa huru. Yesu akiingia ndani ya maisha yako utafanya vitu vingine vikubwa zaidi katika maisha yako. Hapo ulipo sipo Yesu anataka uwe. Anataka upige hatua zaidi, umjue zaidi Yesu. Na kadiri atavyozidi kujifunua katika maisha yako, ndivyo utakavyoona vitu vingi vinafunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana umejua kitu fulani lakini bado uko ndani ya kifungo hicho tu. Lakini Bwana Yesu anataka mambo mengine zaidi uyafahamu. Uingie ndani zaidi, umjue Yesu zaidi. Amen. Aondoe upofu upate kuona. Haleluya. Ili uwe na macho ya rohoni upate kuona, upate kuyajua yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukafikiri unajua, kumbe haujui kama unavyopaswa kujua. Amen. Siku moja tulikuwa tunapita zamani, nafikiri ilikuwa mwaka 90 na hapana, ilikuwa 88. 88. Nilikuwa nakaa area C. Kwa nilikuwa nakuja huku, tunakuja mjini, nilikuwa na kijana mmoja hivi. Yeye ni mtu wa Musoma. Tulipokuwa tunafika pale, kuna ndege ikawa imetua pale. Tuna ndege na ikashuka pale ikatua. Sasa tulipokuwa naenda, yule mwenzangu akasema hivi, I say, hii ndege ni kubwa sana. Sijawahi kuona ndege kubwa namna hii. Akusema sijaona, akasema hii ndege ni kubwa sana. Unajua, yaani katika ndege kubwa hii ni ndege kubwa sana. Bahati nzuri mimi nilikuwa nimetembea kidogo, nimeziona ndege kubwa. Kwa hiyo nikabaki nimeshangaa alipokuwa anasema yeye ile ndege ni kubwa sana. Nikamuuliza, umewahi kuona ndege zingine? Sikumpinga, nikamuuliza tu, umewahi kuona ndege zingine? Yaani umewahi kuona ndege nyingine wapi? Akasema amewahi kuona tu hapo hapo na ndege hiyo hiyo. Nikamwambia hapana, kuna ndege nyingine kubwa kuliko hii. Akasema haiwezekani. Akabisha, akakataa. Hakuna, haiwezekani. Nikasema iko ndege kubwa kuliko hii. Akakataa. Baadaye kwa sababu hakuna kitu cha kumthibitishia, nilimwacha. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, baadaye aliendelea, akafika na Dar es Salaam, na yeye akaenda huko na huko. Nafikiri moyoni alifanya, sijakutana naye maana sasa hivi atakuwa mtu mzima. Nitamkumbusha nikikutana naye. Bwana asifiwe. Nitamwambia, umewahi kuona baada ya ile ndege ya siku ile uliwahi kuona ndege zingine? Kwa hiyo yeye alifungwa katika uwezo wake ule kwa wakati ule, vile ndio alivyokuwa anajua yeye. Inawezekana na wewe umefungwa katika eneo fulani la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujiachia ili Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha vitu vingi. Amen.
Kuna mambo ya kujifunza, mambo ya Mungu yanayokutoa wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa sababu Mungu anataka sisi tukue, tumjue, tuyafahamu yaliyo mapenzi yake ni nini. Na Mungu amekuokoa, ana makusudi na wewe. Makusudi yake ni nini juu yako? Anataka akutumie wapi na kwa kusudi gani? Bwana asifiwe sana. Sasa usijiwekee elimu yako uliyokuwa nayo ukajifungia hapo. Itakufanya wewe usiwe na maendeleo wala usikue. Utadumaa. Amen. Utadumaa, alafu utakuwa kikwazo cha wengine kuendelea. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Utasema ndege hii ndio, hakuna ndege kubwa kama hii. Amen. Lakini kuna mambo mengine makubwa ambayo Mungu anayafanya. Amen. Mungu wetu anaweza. Yesu alikuja kuwaweka huru aliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Amen. Isaya 61 kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 9. Hebu soma, kuna kitu kizuri pale.
Mstari wa 3 inasema, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Haleluya. Hebu angalia hiyo mistari inazungumza nini? Inamzungumza mtu aliyewekwa huru. Akishawekwa huru mambo yanamtokea. Bwana asifiwe. Wapewe taji ya maua. Huwezi kupewa taji usipokuwa mshindi. Manake kuna ushindi umepatikana katikati ya mtu huyu. Anavikwa taji ya maua badala ya majivu. Anapakwa mafuta ya furaha badala ya maombolezo, badala ya kulialia. Maombolezo yanakoma. Unaomboleza juu ya nini? Kama ni juu ya afya yako, Mungu anakuponya ili uwe na furaha. Kama ni roho ya umaskini, Mungu anakuponya na kupa utajiri uwe na furaha. Bwana apewe sifa sana. Anakupa vazi la sifa badala ya roho mzito. Endelea mstari wa 4.
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
Haleluya.
Amen.
Mnayafuatilia haya maneno? Bwana asifiwe. Haleluya. Manake Mungu atakubariki. Watu watatunza wanyama wako. Mashamba yako utawaweka watu watakulimia. Manake Mungu amekuinua, amekuweka katika kiwango cha juu baada ya kukufungua, baada ya kukuweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni maneno makubwa ambayo Mungu anasema akitoa ahadi kwa watu wake waliofunguliwa. Mimi urudie tena mstari huo wa 5.
Nasema, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu.
Hao wageni unafikiri ni akina nani? Hao wageni unafikiri ni akina nani? Ambao hawajafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawako huru. Hasa anasema na wageni watasimama na kulisha makundi yenu.
Makundi yenu, nani anaelewa makundi yenu ni nini? Bwana asifiwe. Manake wanyama wako, mifugo yako. Endelea.
Na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
Unaona? Haleluya. Wewe utakwenda kusimamia shamba lako, lakini atakayelima ni nani? Ni mgeni wa kabila lingine. Wewe kabila gani? Sio Mwebrania wewe? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asiye Mwebrania atakuja alime shamba lako. KUWEKWA HURU. Endelea mstari.
Mstari wa 6. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Ukifika nyumbani ukasome tena, maana naona kama muelewi. Mstari wa 7.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Haleluya. Na watu watajua wewe ni mzao uliobarikiwa na Bwana. Ndio faida ya KUWEKWA HURU. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiwepo katika kifungo. Waliofungwa wamewekwa huru. Mungu hutegemea furaha kuwa kubwa maishani mwao. Lazima furaha itakuwepo katika maisha yako. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari ule wa 29 mpaka 31, njooni kwangu ninyi nyote mliofungwa, mliolemewa na mizigo. Amen. Nipate kuwapumzisha. Anasema mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu ni laini, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tukienda kwa Bwana Yesu. Haleluya. KUWEKWA HURU. Tamani KUWEKWA HURU. Bwana asifiwe. Tamani KUWEKWA HURU. Usipowekwa huru utakuwa katika kifungo, hauelewi maana yake. Na unaweza kuwa umefungwa ukiwa bado unatembea. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 2, turudi tena pale. Soma mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Tulisoma mistari miwili tu. Hebu soma kuanzia 3 mpaka 5, sura ya 2.
Inasema, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa milki yake.
Bwana asifiwe. Haleluya. Usikae nyumba ya ugeni, maana sio mahali pako. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona inatosha, sijui wewe unasemaje. Hapo ulipofika inatosha. Unapasa kumwambia Bwana sasa inatosha. Kama kudharauliwa inatosha. Kama ni kubezwa inatosha. Kama kuchukiwa inatosha. Kama kuna mtu amekutemea mate inatosha.
Kama umepuuzwa, inatosha. Bwana anasema inatosha. Lakini wewe ndio ambaye unapaswa kukubaliana na neno hili kwamba inatosha. Kama utaki, utabaki bado haijatosha. Amen. Ukisema inatosha, kweli itatosha. Siku moja nilienda kuhudumu mwaka 2006. Nilikuwa na pikipiki, nikaenda kuhudumu kijiji kimoja. Wakati kilikuwa mbali, siku hizi ni karibu tu, kimeshaunganika na mjini, Michese. Nilipokuwa narudi nilikuwa na pikipiki, mvua ikanyesha na hakuna mahali pa kujificha humo njiani humo. Sasa unafahamu uzuri wa kuwa na pikipiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisemi vibaya kwenye pikipiki, hapana. Kabla hujapata gari lazima uanzie pikipiki. Haleluya. Kivuli ni we mwenyewe, bodi ni we mwenyewe, kila kitu ni we mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kupigwa na mvua, nimeloa. Nilipofika hapo pale relini pale, navuka reli, nililoa mpaka yani ukisimama maji yanatiririka kwenye nguo, yanapita kwenye viatu, kwenye viatu vimejaa maji. Nilisimama hapo kidogo nikasema, sasa Bwana inatosha. Nilisema hivyo tu, inatosha, na kwenda kupaki pikipiki, sitaiendesha tena mpaka Mungu unipe gari. Ndo nikapewa ile gari nyeupe Cresta ile mwezi huo huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilisema inatosha, na nilisema nikimaanisha. Hapakuwepo mtu pale ananisikia. Nilikuwa na Mungu wangu, nikasema Mungu, hii inatosha, sitaendesha tena hii pikipiki. Na nilikuwa nimekasirika, maana nimehubiri kule watu wameokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama inatosha kwako leo, nitakuona ukisema inatosha. Katika kila ambacho mwenyewe unasema kwamba hapa inatosha, nataka Mungu nione kitu cha tofauti maishani mwangu. Nataka nione nimebadilike katika kifungo hiki, mimi sitaki tena. Bwana, inatosha. Nataka kuona mabadiliko. Bwana asifiwe. Unajua, ukigeuka, ukimgeukia Yesu, hata adui aliyekufunga anajua sasa umedhamiria, umekusudia. Na lile kusudi tu la moyoni mwako linasababisha yeye aanze kuogopa. Tumesoma katika Biblia hapa, nasema nao watakuogopa, watafahamu kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Yeye aliyeitwa mbarikiwa, yeye aliye na Yesu ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Lazima magonjwa ya kuogope. Lazima maskini na ufukara ukuogope. Lakini lazima uamue kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamue kugeuka. Useme sasa inatosha. Haleluya. Ukiendelea hapo hapo ulipo, utakufa moyo, utavunjika moyo, utakata tamaa, utafikiri ndivyo ilivyo, kumbe sivyo. Haleluya. Kitabu cha Hesabu, nimalizie hapo. Hesabu 21, soma mstari wa 4 na wa 5.
Inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori Kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Haleluya. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Walikata tamaa. Walikutana na vitu ambavyo hawakutegemea. Utaruhusu manunguniko moyoni mwako? Wanaonungunika mioyoni mwao ni wale ambao bado hawajasema inatosha. Tusimame. Wale wanasema inatosha waje hapa mbele tumwombe Mungu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. O Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, anza kumtafakari Mungu. Yatafakari maisha yako mwenyewe. Kilichokuambia uje hapa mbele si kwa sababu uje kwa mchungaji, lakini uende madhabahuni kwa Mungu aliye hai, yeye ambaye anaweza akakufungua na kukuweka huru. Usimwangalie mwanadamu, mwangalie Mungu pekee saa hii. Yeye mwambie Mungu, mimi ninapokwenda madhabahuni ninakwenda mbele zako. Ni ishara, ningeweza kuambia ukae kule nyuma, lakini kitendo chako cha kuinuka manake unaenda mbele za Mungu wako aliye hai. Na mimi nataka ukutane na huyo Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo. Huyo Mungu mwambie Mungu inatosha. Na kwa sababu nimefika madhabahuni pako, Bwana wa majeshi, nahitaji kufunguliwa, nahitaji kuwekwa huru, nahitaji kuponywa, nahitaji neema yako Bwana ikapate kuwa juu yangu. Sitaki nibaki hapa nilipo. Yesu awaambie akufungue mwenyewe, aseme fungueni. Maana Lazaro alifufuka akawa hai, lakini alihitaji kufunguliwa sanda zake. Bwana Yesu anahitaji kukufungua asubuhi ya leo. Tunapoenda kuliitia jina la Bwana, muamini Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, muaminini Mungu. Mkimwamini Mungu mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Ni imani ulionayo itasababisha mlima ulio mbele yako ung'oke ukatupwe baharini. Rikorababokita moshaikantiriantololobo mosikikikikiki rikoriantalamamosiridibi romoshika makata ya katiriribi ramosikiolololoboriampo montana kakiki sitiriribi rakosha kamasaikarianta rikoroboboku sikamantaikarianta ramosika bobobokuki ya katiriribi rindorobosiki ya kamakata ya kati rakoshaka makata ya katiriribi moria moromo sitiri antala la labosiriribi. Katika jina la Yesu, mwombe Mungu, mwambie Bwana wa majeshi, inatosha. Paza sauti yako mbele za Bwana. Paza sauti yako mbele za Mungu aliye hai. Paza sauti yako machoni pa Bwana. Usinyamaze, piga sauti yako mbele ya Bwana. Mwambie Bwana, inatosha. Nahitaji kutoka hapa nilipo. Kifungo hiki kikaniachie.
Nahitaji kufunguliwa, nahitaji kupokea uponyaji, nahitaji uzima. Omba, omba, omba kwa sauti yako mwenyewe. Omba kwa sauti, paza sauti yako, usinyamaze. Paza sauti yako, mwambie Bwana, nahitaji Bwana wa majeshi, Bwana nahitaji mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Bwana, kila aliyefika katika madhabahu yako, Bwana wa majeshi, uangalie moyo wake mfalme, vifungo vyote vikamwachie, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vifungo vyote vikamwachie, vifungo vyote vikamwachie, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima. Kila kifungo kikakuachie kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea uzima. Rikorababo kitana masaika rondololoboriantana na masiriribi rikorababo kita yamosaikorianta rindolobosika rabashaka mama marabo montana na masiriribi moria rabasaikarianta rikorobosika shamaramamakata yokosaikarianta rindololobosiriribi intololobosiriribi. Omba, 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 omba katika Roho Mtakatifu, omba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anawafungua watu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anawafungua watu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anawafungua watu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Riko rababokita yamboromosika shandalalabasiriribi moriantalabasika rikorobosika montana na masiriribi moriantana masika shakabababarabo montaya kasiriribi rikorababokita rondorobosika shakabababarabo montana na masiriribi imborianta rokosikibibi rikorababokita montana na masiriribi montana na masika rabashaka ikorianto rikorobosika. Omba, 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 usinyamaze. Rikabababakata yokosaka rokomokota rimasaikarianta rikomomokoto yokosiriribi rikorababokita montana na masiriribi rikoriarabasaika rindorobo siriribi moria rabasai karianta rokosha mokamakata yoko siriribi rikoromosikaka shaka mama maramo montana na masiriribi rikorobo sika rakashaka montana na masiriribi. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka, pokea utukufu, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Rikorababokita mosai karianta rondo robo siriribi moria rabasai katiriribi. Aomba, omba, omba, usiache kuomba, usiache kuomba. Rabasaka makataya katiriribi. Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, anawafungua watu, anaondoa kila kikwazo, anaondoa kila kikwazo, anaondoa kila kizuizi, anaondoa kila kizuizi, anaondoa kila kikwazo, anaondoa kila kizuizi. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa utukufu, Mungu wa milele, muumbaji wa vyote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lake Yesu, katika damu na jina la Yesu, kwa jina lake Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa umefunika macho yako, hebu weka mkono wako kwenye moyo, weka mkono wako kwenye moyo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Asante kwa neno lako. Nimezunguka vya kutosha. Sasa Bwana, nakutaka niondoke mahali hapa, niende kiwango kingine katika maisha yangu. Vifungo vyote vikaniachie, kila kifungo kikaniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo kikaniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Roho ya maonezi kwa jina la Yesu ikaniachie. Roho za uchawi na ushirikina nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo ninakikataa, ninakikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi niko huru, niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milango ikafunguke maishani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungo kikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kumwomba Mungu tena. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno lako la uzima Bwana, likafanyike kuwa hai, liwezalo kuokoa na kuponya na kuwafungua watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Ninavunja kila kazi ya adui, ninavunja kila falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Toka shetani, achia kila eneo la maisha yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuwafungua watu wako na kuwaweka huru bali na vifungo na mamlaka za giza katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukarejea pale kwenye kiti chako.